Maombi ya kuombea lango la ndoto. Haya ni maombi ya kuliombea lango la ndoto. Lango la ndoto ni lango muhimu sana kuliombea, maana ndilo linalopitisha taarifa mbalimbali za kiroho. Hivyo kama huliombei lango la ndoto au halijaombewa lango la ndoto, unaweza ukajikuta kwamba unaota ndoto na ukiamka asubuhi umesahau kabisa. Maanake kuna mtu ambaye anachukua zile siri za kimungu ambazo alikuwa anasema na wewe kwa njia ya ndoto. Lakini pia kama lango la ndoto halijaombewa, maanake utajikuta unaota ndoto kila siku, unaota ndoto ambazo ni ndoto za kutishia tu, ni ndoto ambazo huoni furaha ya maisha. Unaamka au unashtuka, unakuta moyo wako unaogopa, unasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio. Ni kwamba kwenye ndoto umeota vitu vya ajabu, ni kwamba lango lako la ndoto halijaombewa. Hivyo adui analitumia kama sehemu yake ya kuweza kuonyeshea ulimwengu wake, kuonyeshea vitu vyake. Ni kama platform ya kuonyeshea kile kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, vile anavyokutesa, vile anavyokutumia. Lakini Mungu pia anatumia lango hilo hilo, kama ukiliombea sawa sawa, Mungu anaweza kukuonyesha maadui zako. Utaona unapigana vita, lakini kwenye hiyo vita unaona ushindi. Utaona kuna mahali Mungu anakuonyesha vitu vya ajabu, vitu vikubwa, na zaidi ya hayo utaona Mungu anakuambia sasa omba kwa ajili ya hiki, omba kwa ajili ya yale. Ni kwa sababu lango lako la ndoto umelishughulikia liko sawa sawa. Ni muhimu sana kuwa na maombi ya kuliombea lango la ndoto. Watu wengi wanaota ndoto za ajabu. Anaamka asubuhi anasema, mtumishi wa Mungu, sijui imekuwaje usiku wa leo, ulikuwa kama usiku wa vita, ulikuwa ni usiku wa moto, nilikuwa natamani kukuche haraka. Ni kwamba lango lao la ndoto halijawekwa sawa sawa. Basi maombi haya yatakusaidia. Kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 12, tunakumbuka kwa habari ya wale mamajusi ambao walitoka mashariki ya mbali, walienda kuangalia ile nyota ya Yesu ili kuweza kufurahi pamoja nayo. Lakini Mungu aliwasemesha katika njia ya ndoto. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 12, nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Kwa hiyo utaona Mungu alitumia njia ya ndoto kusema na hawa mamajusi. Hata wewe Mungu anaweza kukusemesha kwa njia ya ndoto kwamba haitakiwi uende huku au kuna lile kuna lile, lakini adui kama amelichafua lango lako la ndoto au kuna mahali amepata funguo ya kuingilia kwenye lango hilo, basi utakuta kile unachokiota ni kile ambacho kinatokana na yeye, kwa sababu funguo za ndoto anazo yeye. Basi twende mbele za Mungu tukakomboe lango la ndoto katika jina la Yesu. Weka tu imani mbele za Mungu, amini kwamba Mungu anatenda. Haijalishi maombi yao umekutana nao katika mazingira gani. Mungu ana njia nyingi ya kukutana na mtu. Kuna watu wengine wanapuuza na kudharau kwamba maombi yenyewe nimekutana nao mtandaoni. Ni kweli kama kuna vitu vibaya vinaingizwa kwa njia ya mtandao, hata vitu vizuri nasi watumishi wa Mungu tumeona tuwaletee kwa njia hii hii ambayo unaisikia. Basi fumba macho yako, amini kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtu huyu amefumba macho yake kwa imani, anaingia pamoja nami katika maombi ya kulikomboa lango la ndoto. Nami naenda kila kinyume na kila madhabahu ya shetani ambayo ilichukua funguo za kindoto za mtu huyu. Ninakemea kila roho ya giza, roho ya uharibifu, naiondosha kwa jina la Yesu Kristo. Navunja kila madhabahu ya kipepo, nakemea kila madhabahu ya Nebukadneza ambayo yalikuwa yamekaa akiota ndoto, hajui ni ndoto ya namna gani mpaka apate mtu wa kumtafsiria, kumwambia ni ndoto gani aliota. Baba, kila adui anayeiba ndoto kama alivyoiba ndoto ya Farao, nenda kila kinyume naye katika jina la Yesu Kristo. Ewe shetani, achia lango la ndoto la mtu huyu. Natuma moto katika ulimwengu wa ndoto, natuma moto katika ulimwengu wa roho. Toka kila ndoto mbaya, toka ndoto za vitisho, ndoto za hofu, kila kilichofanyika kwa njia ya ndoto ili kukamata maisha yako na kiharibu kwa jina la Yesu. Mipango yote, ndoto za kutisha, ndoto za hofu, ndoto za kuonewa, toka kwa jina la Yesu. Toeka ewe roho ya giza na haribu mipango yote ya giza. Umeota ndoto mbaya, umeshtuka, moyo wako umekosa amani, unawaza itakuwaje. Hiyo ndoto naifuta, isitimie kwa jina la Yesu Kristo. Isitimie hiyo ndoto mbaya na iharibu kwa jina la Yesu. Tunavunja makali yote ya ndoto, tunavunja kila mipango ya giza inayofanywa kwa njia ya uchawi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea hiyo roho ya ndoto mbaya, toka, toka, toeka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayeota ndoto alafu unasahau, naliombea lango lako la ndoto, nafungua kumbukumbu za ndoto, nafungua memory ya kindoto kwa jina la Yesu. Naiombea kumbukumbu ya ndoto, naombea kumbukumbu yako, naombea fahamu zako, nafungua fahamu za kiroho, utakapoota ukakumbuke na ukaelewe kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unaota ndoto lakini kila ukiota ndoto hujui ni vita namna gani unaopitia, Mungu akufungue, Mungu akujulishe ni ndoto ya namna gani. Ndoto za kurudishwa nyuma na kataa, ndoto za kuonewa na kataa, ndoto za kulishwa nyama na kataa, ndoto za kutapishwa katika ulimwengu wa roho na kataa kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto za kukabwa, Toka kwa jina la Yesu. Au wachawi wanaokuja kwenye nyumba yako, wanaokuja kwenye familia yako, wanaokuja kwenye familia hiyo, naenda kile kinyume nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na wewe ambaye lango lako la ndoto limefungwa, uoti chochote, na kufungulia lango hilo, funguo zako zikabidhiwe na Roho Mtakatifu. Wale malaika wanaoleta taarifa na wakabidhi funguo katika ulimwengu wa roho, wakuletee taarifa njema kutoka kwa Baba yako wa mbinguni katika jina la Yesu. Na kuombea na kutamkia kufunguliwa na kutamkia kibali, kila mipango ya giza na iharibu kwa jina la Yesu, na haribu kwa jina la Yesu. Roho za utumwa, roho za kuibiwa vitu vyako, roho za kuonewa zikuachie kwa jina la Yesu Kristo, na kutamkia ushindi. Baraka za kimungu ziwe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea amani, pokea wepesi. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia katika maombi ya kuliombea lango la ndoto. Unasema, mtumishi wa Mungu, natamani niendelee kuungana nawe katika maombi mengine. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Kuna watu wanapata shida namna ya kunipata ambao wako nje ya Tanzania. Wewe anza na 255, hiyo code namba ya Tanzania ni muhimu sana na namba inayoendelea. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Pastor Godwin Ndelwa. Ubarikiwe na uwe na wakati mzuri.